Are you ready?
Mimi ni Mwafrika, najivunia kuwa Mwafrika. Back to Africa Movement.
Huenda kuna wadau pamoja na mashabiki wa klabu ya soka Simba Sport Club wamekuwa wakishangilia pamoja na kuiunga mkono timu yao, lakini wakawa hawaifahamu vizuri historia ya timu yao. Makala hii inakuletea historia fupi ya klabu ya soka ya Simba tangu kuanzisha kwake hadi sasa. Kumbuka leo Simba inacheza na Yanga. Simba Sport Club ni timu ya mpira wa miguu inayopatikana nchini Tanzania katika mitaa Msimbazi ama Kariakoo huko, inayopatikana katika jiji la Dar es Salaam. Simba Sport Club imeanzishwa mnamo mwaka 1936. Ni miaka takribani 84 tangu kuanzishwa kwake wekundu hao wa Msimbazi. Tangu kuanzishwa kwake klabu ya Simba imepitia majina tofauti tofauti kwa nyakati tofauti tofauti ama vipindi tofauti tofauti. Kwa mfano, klabu ya Simba ilikuwa inajulikana kwa majina tofauti tofauti kama vile Queens, Eagles, Sunderland kabla ya kupewa jina la Simba Sport Club ilipofika mnamo mwaka 1971, jina ambalo linatumika hadi sasa. Klabu ya Simba imekuwa ikikabiliwa na upinzani mkubwa katika soka la Tanzania kutoka kwa mahasimu wao wa klabu ya soka ya Yanga, klabu ambayo ilianzishwa mnamo mwaka 1935, mwaka mmoja kabla ya kuanzishwa kwa klabu ya Simba Sport Club. Timu hizi mbili zinapokutana katika Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano mingine, mechi huonekana kuteka hisia za wadau wa soka pamoja na mashabiki wanaoshabikia timu hizi zinazotoka mitaa Kariakoo jijini Dar es Salaam, ikibatizwa kama dabi ya Kariakoo. Miongoni mwa mafanikio makubwa ya klabu ya Simba ni pamoja na kufanikiwa kucheza fainali ya klabu bingwa kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 1993 dhidi ya Stella Club ya nchini Ivory Coast, ambapo klabu ya Simba ilipoteza pambano hilo katika uwanja wa Uhuru uliopo jijini Dar es Salaam kwa kufungwa mabao 2-0. Mafanikio mengine makubwa ambayo klabu ya Simba imeyapata ni pamoja na kufanikiwa kutinga hatua robo fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika iliyofanyika mnamo mwaka 2003. Wekundu hao wa Msimbazi walifanikiwa kuitoa timu ngumu ya Zamalek ya nchini Misri katika hatua ya mikwaju ya penati, huku mchezaji bora wa mechi hiyo alichaguliwa kuwa ni golikipa wa klabu ya Simba Juma Kaseja, ambaye alifanikiwa kucheza penati mbili dhidi ya mafarao hao wa Misri. Ubingwa wa Tanzania Bara. Tangu kuanzishwa kwake hadi sasa, klabu ya Simba imefanikiwa kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara 19. Kombe la Tusker. Klabu ya Simba imefanikiwa kutoa kombe la Tusker kwa nyakati tofauti tofauti, ambapo imetoa kombe hilo mara 5. Mafanikio mengine ya Simba, ukiachana na ishu ya makombe, klabu ya Simba imekuwa ni timu ya kwanza nchini Tanzania kuamua kujiendesha yenyewe chini ya mwanahisa mfanyabiashara Mo Dewji ambaye anamiliki hisa zipatazo takribani 49 kuelekea 50 katika klabu hiyo mpaka sasa. Hii ni historia fupi inayohusu klabu ya Simba tangu kuanzishwa kwake mpaka sasa.